Na mtatumai mshukiwa ataweza kutiwa mbaroni. Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine inayofungamana na siasa ambapo Naibu Rais Rigathi Gachagua amefichua kwamba huenda wanasiasa wakapitia wakati mgumu kuhifadhi nyadhifa zao za uongozi. Gachagua amerejelea madai yake ya hapo awali ya kuwataka viongozi waliochaguliwa kusikiza sauti ya wananchi wa kawaida. Aidha, matamshi ya kiongozi huyo yameonekana kuwa tofauti na aliyekuwa waziri wa leba Moses Kuria ambaye amedai eneo la Mlima Kenya bado linamuunga mkono Rais William Ruto. Felix Wanjala na uketo wa taarifa hiyo.
Huenda viongozi waliochaguliwa wakashindwa kuhifadhi viti vyao katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kutokana na matukio yanayoendelea nchini. Haya ni kwa mujibu wa naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye anadai muungano wa Kenya Kwanza unafaa kujiandaa kwa kinyang'anyiro kikali.
And as we prepare, tukienda hii uchaguzi tunaenda. Hii uchaguzi itakuwa kali sana. Najua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Some serious decisions have already been made. By this December, ulisikia nikisema siku nilikuwa Inooro. By this December, decisions will have been made on who is coming back and who is going home.
Naibu huyo wa rais alikuwa akihutubia wageni katika harusi ya mwanao wa kike wa mbunge wa Juja George Koimburi katika kaunti ya Nakuru. Gachagua aliwataka viongozi wote waliochaguliwa kusikiliza sauti ya mwananchi wa kawaida.
Na mimi ni mtu ya ground, mimi nasikiza sana. I always listen to the people, but what I know is that watu wetu wameerevuka sana. People are very intelligent.
Na akiwa katika hafla tofauti kwenye kaunti ya Nandi, aliyekuwa waziri wa leba Moses Kuria amepuuzilia mbali madai ya awali ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kwamba jamii ya Mlima Kenya ina hisa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, madai ambayo anasema yalilenga kuleta mgawanyiko ndani ya serikali.
Wakati sisi tulikataa minyororo ya ukabila ambayo ilikuwa tunaelekezwa hapo, wakati tulikuwa tunafunzwa tuache maadili ya mapenzi tuchukue maadili ya kuchukiana, na tukakataa. Sisi vile rafiki yangu mmoja anasema, katika hii serikali ya William Ruto, sisi watu wa mlima tulinunua shares. And let me tell you something, hakuna mahali tunaenda. Mkitufukuza kwa mlango tunaingia kwa dirisha. Mkitufukuza kwa dirisha tunaingia kwa chimney. Tuko hapa ndani ya hii serikali. Hakuna pahali tunaenda. Na unajua shareholder yule ambaye ako na akili, hata kama unataka kutoka kampuni, si unaitisha dividend, si unauza share zako, sio kuvunja kampuni. Naona watu wengine walikuwa wanasema ni shareholder, sasa wataka tuvunje kampuni.
Kadhalika, Kuria ameunga mkono hatua ya Rais William Ruto kuteua mawaziri wapya aliyojumuisha viongozi kadhaa kutoka upande wa upinzani. Anasema ana imani mawaziri hao watatekeleza wajibu wao ipasavyo.
Tumuelewe rais, tuelewe vile nchi ilikuwa na vile nchi iko, na pia najua kwetu kwa Kikuyu tunasema mtu ambaye hasafiri anafikiria chakula mzuri ni ya mama yake peke yake. So hawa watu ambao wameingia kwa serikali, si pia tuone vile wanaweza kufanya kazi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.